Tumepata nafasi ya kuweza kufika kwenye Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon na tupo na watu wa muhimu pia kwa Baba Nabii Mkuu GeorDavie.
Hazina dawa. Hazina dawa naona kuna kundi kuingia pale unauona kabisa, nadhani unaliona. Na wamevaa t-shirt kama za kwetu,
Naomba ujitambulishe mwanzo hadi mwisho wao waelewe.
Asante sana.
kasoro rangi tu, lakini zimeandikwa maneno mazuri kabisa lile.
Kwa majina yangu ninaitwa Sekela Roland Ntondolo. Mimi ni mtume lakini ni balozi wa nabii mkuu Mheshimiwa Dr.
Yes, safi. Na kina dada anaonekana urembo kabisa.
GeorDavie.
Piskali za Yesu.
Yeah.
Kuna mambo mengi ambayo yanaendelea siku ya leo na wewe umekuwa ni miongoni mwa watu ambao wamekuwa kiratibu pia.
Kwa hiyo kuna pisi pisi kali zote ziko kwa Yesu, halafu ziko kwa Baba kule Ngurumo Upako.
Hebu tuwafahamishe ambao wanautazama kupitia TV zetu hizi.
Asante sana. Kwanza kabisa tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo, maana tumepata nafasi ambayo ni ya muhimu sana.
Chama yako safi kabisa,
Siku ya leo ni siku ambayo mchungaji Daudi Mashimo aliandaa matembezi kwa ajili matembezi marathon kwa ajili ya kumpongeza nabii mkuu Mheshimiwa Dr. GeorDavie. Akayapa jina yanaitwa Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon 2022.
mambo mazuri yanaingia lino. Na uwanja unazidi kupendeza. Yes, naona kabisa sipati picha kwenye tamasha.
Kwa hiyo tumepata nafasi hiyo kushirikiana na mchungaji Daudi Mashimo kwa sababu hata sisi binafsi yetu tuna kila sababu ya kumpongeza baba yetu kwa kazi anayoifanya.
Mambo yatakuwa ni moto, Uwanja utakuwa mdogo nakwambia, kwa sababu Mungu amebariki watu vipaji ya aina mbalimbali, na chochote ambacho unakitaka kwenye dunia hii kwa Yesu kipo.
Anafanya kazi kubwa sana, anagusa maisha yetu kiroho lakini pia kimwili.
Ndio maana tunakaribisha watu kesho kwenye nyumba ya matamko Ngurumo ya Upako kwa Nabii Mkuu Dr.
Jambo hili ni jambo kubwa sana na lina kihistoria kwa sababu haijawahi kutokea mtumishi yoyote wa Mungu akafanyiwa jambo kama hili.
GeorDavie.
Na kwa watu wa dini, wale wanaojifanya watu wa dini wanaweza wasilielewe, lakini kwa watu wa rohoni wanaweza kuelewa, kwa maana kwamba kila mtu anapofanya kazi nzuri huwa anapongezwa na kusifiwa. Iko kibibilia kabisa. Kwa hiyo na sisi tumefanya hili jambo tukiwa tuna maana kubwa kabisa na tukiwa tumemaanisha na furaha ndani ya mioyo yetu kwa kile nabii mkuu alichokifanya kwenye maisha yetu. Yeah.
Kumekuwa na utofauti mkubwa sana na manabii wengine kama ulivyosema, ambao wanajiweka kiroho sana, hawataki kuhusika na watu ambao si wa kiroho.
Kwa taarifa ambazo tumezipata, mtu wa mwisho Lino yuko wapi? Mtu wa mwisho kwa taarifa ambazo tumezipata yuko Ngarenaro.
Tumezungumza na washindi hapa, wengine ni Waislamu kabisa, wamehusika na wameshinda pia.
Kona ya Ngarenaro. Kona ya Ngarenaro, mtu wa mwisho yuko pamoja na Ambrose.
Hebu neno moja kwa manabii wale ambao hawaweki binadamu wote ama watu wote pamoja,
Yes, hivyo basi kama kilomita 3 hivi. Kama kilomita 3 tu sasa hivi anaweza akafika.
Kwanza kabisa, kama vile ilivyo Mungu ni wa wote wenye mwili, nabii ni msemaji wa serikali tukufu ya ufalme wa mbinguni.
Anafika. Mimi natamani nisome kidogo soma kwanza. Safari ya imani marathon.
Sasa inategemea huyo nabii ni wa dini au ni nabii wa Mungu.
Kuanza na kumalizia ni kuvalisha taji. Nisome kidogo.
Ikiwa ni nabii ameitwa kwa dini, lazima abaki kwenye dini yake.
Ngurumo ya Upako Matembezi Marathon 2022 Arusha.
Hatutamlaumu, maana dini yake itamwambia usiguse hapa, usifike hapa, usifanye hivi.
itamwekea mipaka.
Lakini kama nabii ni ametokana na Mungu, ina maana Mungu ni wa wote wenye mwili.
Safi kabisa. Naona kuna kunaingia pale Lino.
Haya mambo ya ubaguzi wa dini sijui nini ni ya kwetu sisi, lakini Mungu akituangalia sisi wote ni watu wake, ametuumba kwa sura na kwa mfano wake.
Watu wanazidi tu kuingia katika viwanja hivi. Kuingia Lino. Watu wanazidi kuingia. Mapokezi ni mazuri kabisa pale mbele yetu.
Kwani Muislamu anapua imekaa huku, Mkristo anapua iko hapa, wote tunafanana.
Yes, na mtu mwisho tunaambiwa kwamba yuko maeneo kona ya Ngarenaro.
Kwa hiyo ina maana kwamba sisi wote ni wamoja.
Yes, Ngarenaro hiyo.
Nabii mkuu hana ubaguzi.
Kama kilomita 3 tu anaweza kufika eneo la Kuna kaka anaingia kwa mbwembwe sana pale.
Sifa moja kubwa pia alionayo kati ya nyingi, hana ubaguzi.
Ana mikono ananyosha namna hii kumaanisha kwamba ukiwa Ngurumo ya Upako hakuna iliyoharibika.
Ngurumo ya Upako utakuta Waislamu, utakuta Wakristo, utakuta wapagani, utakuta watu wa kila dhehebu, kwa sababu nabii ni wa watu wote.
Kabisa kabisa. Ngurumo ya Upako hatupoi na wala hatugoi.
Ndio maana anaitwa nabii mkuu. Maana yake ni kwamba yeye Mungu alimweka ili awe kielelezo, hata wale manabii wengine ambao wameitwa na Mungu wajue kabisa wasiweke mipaka kwa ajili ya dini.
Wale ambao mmepiga picha tunaomba mje kwa DJ. Wale ambao mmepiga picha za soft copy tunawaomba wote mje kwa DJ mpate picha zenu.
Kila mtu anapokuja mbele za Mungu anatakiwa apokee. Sasa hili limetukusanya pamoja kwamba Waislamu wamekimbia, Wakristo tumekimbia, ishara ya kuonyesha kwamba nabii mkuu ni wa watu wote.
Wale ambao mmepiga picha naomba wote tuje kwa DJ. Nino, kuna kundi naliona pale linakuja kwa
Yeah.
Nabii amealika mpaka wanamziki, amemwalika Harmonize, akaalika pia na wanamziki wanaoimba nyimbo za kidini ama za Mungu za kumtukuza, kama tulivyoona kwa Goodluck Gozbert alikuja pia pale.
linakuja kwa uzuri. Wanadada wanazidi kuongoza tu. Alafu nimependa kitu kimoja. Kitu gani? Wanadada wote wanaokuja hakuna aliyenuna. Kila mtu ana vibe. Wanabatasamu. Sio kutabasamu, kubatasamu.
Hebu neno lako moja pia kwa vijana ambao wengine wamejitoa kwenye misingi ya dini, hawaimbi nyimbo za dini, lakini bado na wao nabii anawafikiria.
Wanabatasamu. Yaani hapa tunabatasamu mpaka kesho ibadani. Hakuna kununa hapa lino. Safi kabisa.
Ngoja kwanza nikwambie, nabii mkuu ana somo moja alifundisha linaitwa nje ya box.
Wanakuja namna hiyo. Na pia naomba pale balozi anapiga interview. Hivyo lino tuko hapa kwetu Mambo yanaenda vizuri kabisa kama ilivyopangwa.
Watu wakienda YouTube wanaweza kuliangalia hilo somo. Yes, kwa maana kwamba kwanza nizungumzie kumwalika Harmonize.
Mambo yanaenda sambamba.
Kwanza alipenda wimbo wake ule wa Mwaka Wangu, aliupenda sana.
Kuna wale wanaingia pale kwa uzuri kabisa namna hiyo lino. Kumbuka kwamba tuko live na New FM NU.
Lakini pia wakati ameupenda ule wimbo, yeye kama nabii, kuna kitu, nabii mkuu, kuna kitu amekiona, anataka kumtamkia baraka na kumtamkia jambo fulani la kinabii ambalo yeye Harmonize anaweza
Tuko live kwa redio ya Baba NYU FM 99.3, tuko live.
Yes, sir.
akawa halijui.
Okay, nikukumbusha kwamba tuko live kupitia NYUFM Radio 99.3, lakini pia nikumbushe kwamba bado hajakuacha nyuma kwa muonekano mkali wa 4K Tanzania
Kwa hiyo ndio maana amemwalika kwenye ibada, na hiyo ni nafasi yake, sio lazima. Unajua Mungu anakuita kuja ni hiari yako.
Unaweza kupishana na baraka.
bana, chaneli ya GeorDavie TV kupitia kingamuzi cha Azam, lakini na wale wenye madirisha free to air
Hiyo sio lazima. Amekaribishwa,
Kwa ajili ya kupata zile update zote kutokea Ngurumo ya Upako.
Akijisikia aje, kama ajisikii vile vile poa.
Na kumbusha tena redio ya kijanja kabisa hizi inakimbiza town.
Mimi natamani pia atokee ili hicho ambacho nabii amekiona kitokee.
Kwa hatupoi wala hatuboi, ni mwendo wa kamshange, au sio? Na kusema 90.3 ni FM Radio, pinga inalopendwa na kila rika.
Unajua hataelewa leo. Na nabii mkuu alisema ajitahidi kuja mwaka huu usiishe. Means kwamba ukiisha huu mwaka basi hatuna namna ya kumsaidia.
Lakini pia nikumbushe kwamba kama kuna msanii wale waimbaji, basi ndio muda wa kuja kujiandikisha, mlete na nyimbo zenu hapo, kwa sababu
Huyu ni nabii wa kweli, na mimi nakwambia wewe msikilizaji na mwandishi, weka alama. Utakuja kuona kile ambacho nabii mkuu alitaka kukifanya kwa Harmonize.
tunakwenda mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa ngiri, hakuna kuangalia nyuma, au sio?
Lakini hatumtishii maisha, tunampenda, abarikiwe na kazi zake.
So kama una ngoma zako basi ndio muda huu hapo ufike hapa, lakini kama una talent yako unataka kuja kuonyesha hapa kwenye stage, ndio muda wako,
Asante sana, naomba neno lako la mwisho kwa wanaokutazama ambao pia wanatamani kufika.
Karibuni sana, karibuni sana Ngurumo ya Upako, karibuni sana kwenye matembezi haya.
njoo tupe listi hapa. Tuorodheshe majina na kukumbusha tena kwamba tunakuwa kwenye mwendo wa mchaka mchaka, mwendo wa ngiri, hatuangalii nyuma.
Bado tunao muda, bado tunao muda. Tuna mambo mengi mazuri yanaendelea hapa mbele. Karibu sana tushiriki pamoja.
So kama unajua kabisa utakuja kuperform nyimbo yako hapa,
Ngurumo ya Upako, karibu kwenye ibada siku ya kesho. Nabii mkuu atakuwepo, itakuwa ibada nzuri sana.
basi muda wako ndio huu, leta listi hapa, leta ngoma hiyo ambayo utakuja kuperform, sababu muda hapa show imenoga, unaweza kutupa flash bana.
Tunatamani ushiriki pamoja nasi. Karibu, hakuna ubaguzi. Utapokea sehemu yako kutoka kwa Mungu. Asanteni.